Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake Allah tabaraka wa taala zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa na sifa nyingi sana. Moja ya sifa ya mtume huyu, Allah tabaraka wa taala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatujakutuma hivi hivi bure bure tu, bali tumekutuma wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ikiwa kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwetu sisi na ametumwa kuja kuwa ni rehma kwa ulimwengu wote, basi insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea kuona makubwa na faida kubwa ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mapokezi kutoka kwa Jibril, naye malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala anasema falyanzuri linsan ila ta'amihi, kwamba mwanadamu afanye tafiti za aina mbalimbali kutokana na chakula anachokila. Na insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaenda kuona namna gani vyakula ni muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Vyakula hivi tunavyokula kila siku, wengine tunakula kama chakula na wengine tunakula kama tiba, lakini yote kwa yote tunasema vimeavyo ardhini ni vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala kaviandaa viwe kwetu sisi kwa ajili ya kutupa maisha, kwa ajili ya kutuondoshea njaa, kwa ajili ya kuwa chakula kwetu sisi, kwa ajili ya kuwa ni tiba kwetu sisi, kwa ajili ya kuwa na manufaa mengine ndani yake kama ujenzi na kadhalika, na mambo mengi sana katika vimeavyo ardhini. Mwenyezi Mungu anataka tufanye tafiti katika vimeavyo ardhini, na leo hii tutazungumza faida ya moja ya vimeavyo ardhini kupitia tatizo la juruthumatul maida. Tunasema mdudu anayesababisha maradhi ya tumbo au maradhi ya vidonda vya tumbo. Mdudu anayesababisha maradhi ya vidonda vya tumbo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah ambatana na mimi tuweze kuona makubwa kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Kwanza tumjue kwanza huyu mdudu namna gani anavyopelekea mpaka mtu kupata maradhi ya vidonda vya tumbo insha Allah. Tunasema ya kwamba yu'rafu sababu raisiya lihadhihi jurthuma almaida, kwamba tafiti za aina mbalimbali zimetafiti na kugundua kwamba zipo sababu maalum zinazopelekea mdudu huyu jurthumatul maida, mdudu tumbo, mdudu anayesababisha maradhi ya tumbo au anasababisha maradhi ya vidonda vya tumbo. Zipo sababu zimepelekea kutambulika kwa mdudu huyu biannahu bakteria min naw'u huruzun, kwamba mdudu huyu ni mmoja ya aina ya bakteria anayeitwa huruzuna, alhuruzuniya au huruzun allati taishu biwasitati alhamidi, mdudu ambaye anaishi katikati ya asidi zinazopatikana katika tumbo la mwanadamu. Watutabaru almaida hiya almakanu almithal linamwi hadha albakteria alhuruzuni, na imefahamika ya kwamba katika utumbo wa mwanadamu ndiyo sehemu maalum, ndiyo sehemu kuu, markazi yake kuu kabisa ya ukuaji na ukuzaliana kwa wadudu hawa tunawaita hurzun, ambao mwisho wa siku wanaenda kusababisha maradhi ya tumbo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kinachoenda kutokelezea kwa mdudu huyu baada ya kuwa ameshapatikana katika tumbo la mwanadamu, huanza kutoa asidi za aina mbalimbali katika tumbo hilo la mwanadamu. Miongoni mwa asidi ambazo anazozitoa mdudu huyu hurzun inaitwa asidi ayuria. Asidi hii inatapakalizwa au anaieneza katika kuta za utumbo. Lengo na kusudio ya kueneza asidi hii ni kujijengea mazingira yaliyokuwa mazuri ya kuendelea kuishi katika tumbo ya mwanadamu.
Kitendo hicho cha kueneza ile asidi ya uri ili yeye aendelee kuishi vizuri, hapo panakuja kutokelezea kitu kingine. Kitu hicho ambacho kinakuja kutokeleza ni kwamba ile asidi inakuwa ni kali sana, kitendo ambacho kinapelekea asidi hiyo kuanza kutoboa thuqub, yani al-athqab, yani matobo mengi katika tumbo la mwanadamu. Matobo yale yanapotokelezea kuwa yametoboka katika utumbo wa mwanadamu, ndipo hapo tunasema mtu huyu ana vidonda vya tumbo. Sasa nini sababu zinazopelekea mtu kuwa na vidonda vya tumbo? Zipo sababu pia zinazopelekea mtu kuwa na vidonda vya tumbo, ambao ni huyu mdudu kuzalisha asidi ya uri, ambayo asidi hii inaenda kutoboa utumbo na ndipo mtu huyu anapata vidonda vya tumbo. Lakini pia nini ambacho kinachopelekea mdudu huyu kupatikana katika matumbo ya mwanadamu? Ni zipi sababu zinazopelekea? Moja ya sababu au sababu nyingi sana ni zake yeye mwenyewe mwanadamu anaweza kuzifanya sababu hizo zikampelekea kupata mdudu huyu juruthuma almaida anaitwa hurzun, mdudu wa tumbo anaitwa hurzun. Kwa hiyo tunasema tanawulu kimyatan kabira min madadati al-aksida, tanawulu kimyatan kabira min madadati al-ittihab lifitrati tawil. Tunasema ya kwamba mwanadamu huyu anaweza akapatwa na vidonda vya tumbo kwa sababu ya matumizi ya madada nyingi sana ambazo madadu hizi zinapelekea kuleta vidonda au kuzalisha mdudu tumbo katika tumbo la mwanadamu. Na madadu hizi au dawa hizi ni miongoni mwa dawa ambazo za kutuliza maumivu. Dawa za kutuliza maumivu nyingi sana mwisho wa siku zinakuja kusababisha vidonda vya tumbo katika tumbo la mwanadamu. Ni dawa gani hizo? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kujuzana siku nyingine kwa utukufu wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini imezingatiwa kwamba sababu ya kwanza mdudu tumbo kupatikana ni kusababishwa na matumizi makubwa kabisa ya dawa zinazokwenda kutuliza maumivu katika mwili wa mwanadamu. Ama sababu ya pili ya kupatikana mdudu huyu, tanawuru almashrubatu alkahuliya, tunasema ni kutumia au matumizi makubwa kabisa ya vinywaji vyenye alkoholi nyingi ndani yake. Vinywaji vingi vyenye kuwa na alkoholi nyingi ndani yake. Hii ni moja ya vinywaji ambavyo vinavyopelekea mtu kupatwa na mdudu tumbo ya jurthumatul maid ambaye anaitwa hurzun. Ama sababu nyingine tunasema tanawulul aghdhiyati dasama waduhunu. Sababu nyingine tunasema ni utumizi au matumizi makubwa sana ya vyakula vyenye kusheheni mafuta mengi ndani yake. Wengi tumekuwa tunatumia vyakula vingi vilivyosheheni mafuta mengi ndani yake. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea kuzalishwa kwa jurthumatul maida, yani mdudu tumbo. Mdudu anayezalisha maradhi ya vidonda vya tumbo anaitwa hurzun. Kwa hivyo sababu hizi na nyinginezo nyingi kabisa ambazo inatakiwa mwanadamu ajikinge nazo, mwanadamu awe careful katika hali ya matumizi ya vyakula vyake anavyokula. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema falyanzuril insan ila taamihi, atazame mwanadamu, achunguze mwanadamu, afanye tafiti mwanadamu chakula chake anachokula. Maana yake chakula unachokila ujue chakula hiki ninachokula kina nini na nini ndani yake, kina vitamin gani ndani yake, kina maadini gani ndani yake, kina asidi gani ndani yake, kina enzimati gani ndani yake, kina chemical gani ndani yake na kadhalika, ili utakapokula chakula hicho unakuwa unajua na uhakika kamili kwamba chakula hiki ni salama katika afya na mwili wangu, lakini pia nakula chakula hiki kinaenda kuzalisha kitu gani ndani ya mwili wangu. Lakini pia vile vile Allah tabaraka wa taala aliposema falyanzur al-insan ila taamihi, bado pia tunasema kwamba hata kinywaji unachokunywa lazima ukizingatie kinywaji hiki kina faida gani kwangu mimi na kina hasara gani kwako wewe. Utakapokuwa katika hali hiyo, kwa kufuata maneno haya maelekezi yake Allah tabaraka wa taala, tutajikuta watu tuko salama. Lakini tumejikuta watu tumekuwa katika maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu pia uzingatiifu wa ulaji wetu wa vyakula, unywaji wetu wa vinywaji vyetu umekuwa ni hafifu sana. Yani mtu anakunywa anachokipata, anakunywa alimradi Akate kiu yake, akate matamanio yake ya kinywaji husika, lakini bila kuzingatia kwamba kinywaji hicho au chakula hicho kina faida gani kwake yeye na kina hasara gani kwake yeye. Kwa hivyo watu wengi utakuta kwamba wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Na hapa napenda kuongelea, nipende kulisemea jambo hili ya kwamba watu wengi wamekuwa wakitibia vidonda vya tumbo badala ya kumtibia mdudu tumbo. Kumbuka kuna dawa za kutibia vidonda vya tumbo, lakini pia kumbuka kuna dawa za kutibia mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo. Na ndipo pale utakuta watu wengi sana wakienda sehemu fulani au mahala fulani, anasema mimi nasumbuliwa vidonda vya tumbo, ndiyo mashtaka yake. Na yule ambaye ni mtabibu wake naye anapokea kwa maelezo kama hayo kwamba kweli huyu anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na anatakiwa apewe dawa za kutibu vidonda vya tumbo, na anampa dawa za vidonda vya tumbo. Hali ile anaenda kutumia dawa zile na anaweza akapata nafuu ndani ya wiki moja, wiki mbili, na hatimaye maradhi yanarudia pale pale. Wengi wamekuwa wakilalamika kusema kwamba vidonda vya tumbo havitibiki, vidonda vya tumbo yani hakuna anayeweza kuvitiba vidonda vya tumbo. Lakini nasema vidonda vya tumbo vinatibika. Kivipi? Kwa sababu kwanza mimi kama mimi tunaanza kutibia ule mzizi wa fitna ambaye ni jurthumatul maid, anaitwa almusamma alhurzun, mdudu tumbo anayesababisha vidonda vya tumbo ambaye ni hurzun. Tunaenda kumtibia hurzuni mwenyewe, tunaenda kuua bakteria wote wa hurzuni ambao wanasababisha vidonda vya tumbo, ambao wanaendelea kumwaga asidi ambayo wao ni kujijengea mazingira mazuri ya kuishi katika tumbo la mwanadamu, lakini kumbe ile asidi inaenda kutoboa utumbo wa mwanadamu, na baada ya kutoboa matundu ya kupatikana matundu katika tumbo la mwanadamu, ndipo hapo tunasema mwanadamu huyu anaanza kusumbulika na vidonda vya tumbo. Tumbo linawaka moto, maumivu makali anapata, shida kubwa anaipata, na pengine akaanza kupewa hata masharti ya vyakula na vinywaji anavyotakiwa ale. Mimi nasema vidonda vya tumbo vinatibika vizuri sana kwa idhini yake la ilaha illallah, kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala, vidonda vya tumbo vinatibika, na mdudu tumbo pia tunamtibia na tunateketeza kabisa katika tumbo la mwanadamu, na tumbo la mwanadamu linabakia likiwa salama na amani kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Tunaweza kuzitibia vidonda vya tumbo na mdudu tumbo. Kwanza zipo dawa ambazo tuna michanganyo maalum ambayo kwa michanganyo hiyo tunaitumia. Baada ya kufanya michanganyo kamili kisha kamilika, pia kuna aya maalum ndani ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala zinazonasibiana na shifaa ya mardhi, tunasomea katika dawa zile. Lengo na kusudio ni kumuomba Allah tabaraka wa taala azitilie nguvu dawa zile, na tutakapompa mgonjwa wetu basi huruma yake Mwenyezi Mungu ipatikane. Lakini si hivyo tu, bali kuna dua maalum ambayo itafuatia baada ya aya hizo katika kuombea zile dawa maalum ili Mwenyezi Mungu atie huruma yake katika hizo dawa. Lakini bado pia tutatia majina yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwa majina yaliyokuwa mazuri na muombeni kupitia majina yake. Kwa hivyo kwake yeye ndio tunaweza kutafuta shifaa, na kwake yeye ndio tutatafuta ponyo, kwake yeye ndio tutatafuta nafuu ya maradhi yetu, kama jinsi alivyotoa nafuu yake kwa Mtume Ayubu alayhi salam, na kama jinsi Nabii Ibrahim aliposema akasema wa idha maridtu fallahu yashfini, kwamba ninapoumwa mimi basi Allah tabaraka wa taala ndiye atakayeniponyesha. Na mimi nasema tuungane pamoja katika imani halisi kabisa ya kumtegemea subhanahu wa taala. Dawa zetu zinatibu kabisa kwa huruma yake subhanahu wa taala. Ni mimi ndugu yako Hamisi Suleimani, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika klipu zingine tena, ili tuweze kuona makubwa kabisa ya utukufu wake Allah tabaraka wa taala, hazina kubwa ambayo Allah amewekeza katika ardhi yake ili iwe kwetu sisi ni msaada wake subhanahu wa ta'ala. Waweza kunitafuta kwa namba ya WhatsApp kwa namba ya 0765 89 30 20, au pia waweza kunipigia moja kwa moja tukaweza kuongea kwa namba ya 0776 969998. Ni mimi ndugu yako Hamisi Suleimani, nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.